Jambo wanafunzi, karibuni katika somo letu la Kiswahili, somo ambalo ni la gredi ya 6. Somo hili letu la leo tunaangalia matamshi bora ambayo inatupeleka moja kwa moja katika mada ndogo ya vitanzandimi. Katika gredi ya 5 uliweza kusoma maana na kutoa mifano ya vitanzandimi kadha wa kadha. Naam, ningependa tujikumbushe nini maana ya vitanzandimi. Vitanzandimi ni sentensi zenye mfuatano wa sauti, ni sentensi zenye mfuatano wa sauti zinazotatanisha kimatamshi zinapotamkwa kwa haraka. Inatueleza kwamba vitanzandimi ni sentensi ambazo zafaa kutamkwa katika ile hali ya haraka ili ziweze kukutatanisha katika matamshi yako. Vitanzandimi vyetu vya leo tunaangalia sauti ambazo tumeweza kuzisoma hapo awali ambazo zimeweza kukaribiana. Sauti hizi ni sauti D na N, Sh na Sh, J na Nj, G na Ng. Kwa hivyo vitanzandimi vyetu vya leo vitahusu sauti hizi ambazo tumeweza kuzisoma hapo awali. Nianze kwa mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza wa kitanzandimi au vitanzandimi ni kuwa udongo wa Odongo, udongo wa Odongo, udongo wa Odongo umeingiwa na madudu, umeingiwa na madudu au na mdudu mdogo. Hebu tusome kitanzandimi hiki katika ile hali ya haraka. Udongo wa Odongo umeingiwa na mdudu mdogo, kwani kitanzandimi kinafaa kusoma kwa haraka ili kiweze kukutatanisha. Mfano wa pili, msichana alitishwa na picha ya chatu kwenye shati. Msichana alitishwa na picha ya chatu kwenye shati. Mja aliyekuja kwetu alikunjua nguo zilizokunjika. Mja aliyekuja kwetu alikunjua nguo zilizokunjika. Ngoma iliyotumiwa na wagomaji ilipatikana baada ya mgomo kusitishwa. Ngoma iliyotumiwa na mgomaji ilipatikana baada ya mgomo kusitishwa. Kwa hivyo vitanzandimi hivi huweza kujifunza kwa kuvisoma katika ile hali ya haraka haraka upate kuwa vitakutatanisha. Ningependa katika wakati wako ufanye zoezi la ziada kwa kuunda vitanzandimi ukitumia maneno ambayo tumeangazia hapo awali. Kwa mfano, neno kama goma na ngoma, chati, shati, doa na ndoa, jaa na njaa. Hebu jifunze uweze kutunga vitanzandimi vyako kutokana na maneno hayo ambayo tuliangalia hapo awali.